Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli, mama yangu.
Ni matumaini yangu hujambo msikilizaji popote pale ulipo. Karibu katika simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Lakini ni simulizi iliyotungwa naye Zuberi Maruma na msimuliaji wako ni mimi Sumai Salum. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika chaneli hii ya Simulizi Club. Lakini nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe chaneli yetu, basi ni vizuri ukafanya hivyo. Tunapatikana Facebook kwa jina la Simulizi Club. Halikadhalika unaweza kutufollow kule Instagram kupitia hilo hilo jina la Simulizi Club. Karibu sana. Leo tuko sehemu ya 11, lakini sehemu ya 10 tuliishia hapa.
Sitoacha kuwaandaa viumbe. Cheki na yule msichana anavyokuabudu, lakini usiku ananiabudu mimi. Bado utamsamehe tu? Inaniuma kwa kweli, lazima niingie nao motoni, ama zangu ama zao. Cha mwisho ni kuahidi tu, lazima nitawale dunia, lazima niingie na wengi. Kiumbe kile shetani akamaliza na kutoka ndani ya chumba kile ambacho kilikuwa na runinga nyingi zilizoonyesha maovu yatendekayo katika ulimwengu huu tunaoishi sisi, msikilizaji, tukishawishiwa na Ibilisi au Waruvaa au Lusifa, na nasi pia kushawishika naye kukaa pembeni na kutuzodoa. Msikilizaji, tubadilike. Mimi na wewe tusitende dhambi basi. Tunavyotenda dhambi tunahuzunisha moyo wa Mungu. Lakini kama tunahuzunisha moyo wa Mungu, moyo wa shetani unafurahia kwa sababu anaona haendi peke yake huko motoni. Baada ya hapo akatoweka na kuelekea katika chumba kingine. Chumba kile kilikuwa tofauti na vile vingine. Kile kilikuwa ni chumba kizuri sana kama cha huku duniani, ila chenyewe kilizidi uzuri. Kilikuwa na kitanda cha dhahabu chenye mapambo ya kipekee, msikilizaji. Si hivyo tu, kilikuwa na kabati lenye vyombo vya dhahabu. Kila kitu ndani yake kilikuwa dhahabu. Kiumbe kile kikaenda kuketi katika kitanda, na ghafla akabadilika sura yake ile mbaya ya asili aliyokuwa na jicho moja na pembe mbili kichwani, mkono mmoja na mguu mmoja. Akawa na sura nzuri, kijana handsome boy kabisa. Akajilaza katika kitanda kile, na ghafla kiumbe kikazuka pembeni yake.
Na sehemu ya 11 leo tunaendelea hapa. Alikuwa ni Eliza. Karibu malkia wangu katika utawala wako. Vipi duniani kazi inaendaje? Kabla ya kujibu, Eliza akaachia kicheko kilaini cha mahaba. Usijali mfalme wangu, kazi inaenda vizuri na yule mtu tumemjazia mikosi na hivi punde tu atakuwa akiachika kwake, maana mume wake anatuamini sana. Na vipi kuhusu yeye na nguvu zake, maana anaonekana ni mtu wa imani. Mi siwezi kumfikia kwake, ninaona moto tu. Mpenzi hana lolote, si tunamchezea tu, dhuriki na huyo Mungu wake. Jana wafanyakazi wangu amewapakia yeye pamoja na mume wake, wakaja nao mpaka hapa Kilingeni. Kama ana nguvu si wangedhurika? Hamna lolote, wacha tu nitamuonesha. Eliza akamalizia kwa kusema, msikilizaji, Waluvaa alistaajabu upole wa Mungu juu yetu wanadamu, kwa sababu yeye alikuwa anamwazia mawazo mabaya, lakini Mungu bado anamtunza na kumwekea ngao. Unajua nini? Neno la Mungu linasema mawazo ni wawaziayo ninyi sio mabaya, bali ni mazuri tena ya amani. Hivyo kila mtu amini kwamba Mungu anamwazia mawazo mazuri na ya amani, sio ya kudhurika kabisa. Sasa sisi shida ipo kwetu wanadamu, pale ambapo unaomba alafu Mungu akujibu kwa wakati unaotaka wewe, unaona kama vile Mungu hayupo au hakusikizi. Hapana, jua tu ni wakati ambao Mungu amekaa kwenye utulivu, anakuandalia vitu vizuri. Hivyo hatupasa tuwe na subra, tuwe wavumilivu, msikilizaji, sawa? Haya. Wachawi wale hawakuacha kuwachezea Aileen na mwenzake Zuberi kwa kuwekewa pia mikosi, msikilizaji. Usiku huo Bimwadawa akachukua kiwembe na kumkata Zuberi nywele zake za kichwani na makucha, lakini pia akamchanja katika ulimi wake na kisha akatoweka. Asubuhi Zuberi aliamka na kujishangaa akanyolewa nywele na kupigwa chale. Wakati akiwa bado katika mshangao ule, ghafla simu yake ikaita, akaipokea akitabasamu, lakini baadaye akakunja sura. Ni baada ya kupokea taarifa mbaya ya kampuni ya usambazaji wa filamu zake kuvunja mkataba na yeye.
Tena ilikuwa ni ghafla. Wakati akiwa katika mawazo yale, wasanii wake wawili aliokuwa akiishi nao katika ile nyumba wakamwambia wazi juu ya kusaini mkataba sehemu nyingine na kuachana na huo wa awali. Yalikuwa ni mabadiliko ya siku moja na mambo, msikilizaji, yalibadilika kivipi? Zuberi alichanganyikiwa, alishindwa kuyazuia machozi kumtoka. Hakuhitaji kumwambia kitu chochote Aileen, ila ilikuwa ni lazima aondoke nyumbani pale, aende kwa mganga akapate suluhisho la tatizo lile. Akafika kwa mganga akamwambia wazi kuwa mikosi yote alionayo sababu ni Aileen, na ili apone katika kisanga kile ni lazima akubali kuurithi mkoba wa mama yake, yaani arithi uchawi. Hapana, Aileen hakuwa tayari. Zuberi pia hakuwa tayari kwa hilo. Kitu ambacho kijana yule hakukijua ni kwamba yule mganga hakuwa mganga zaidi ya mchawi wa kizungu. Alimshawishi yule kijana ambaye alikubali kwenda kumfukuza Aileen pasi na kujua yule binti ataishi wapi. Hakuwa na ndugu mjini na hakujua angeenda wapi. Baada ya kuhakikisha Aileen kaondoka, akachukua ile dawa aliyoambiwa ya kutolea nuksi, kisha akaenda kuoga. Ghafla akitoka bafuni akaona kizunguzungu na vitu vya ajabu, vicheko masikioni mwake, na papo hapo akadondoka chini. Baada ya Aileen kumfukuza, alienda kwa mchungaji na kumwelezea matatizo yote na mpenzi wake. Kwa kuwa mchungaji wa kanisa lile alimpenda sana Aileen kwa wokovu wake na ujasiri wake, uvumilivu pamoja na usikivu wake, alimwombea kwa mshirika mmoja wa kike mahali pa kuishi. Jumapili alitamani kutoa ushuhuda kwa kuwa alisikia kuna kitu kinachomsukuma katika moyo wake na kugundua kwamba ana kitu cha ziada cha uponyaji wa watu wengine. Akamwambia mchungaji wake, lakini mchungaji wake akamruhusu kwa siku iliyofuata kutokana na ratiba zao za ibada namna zilivyokuwa zimebana. Watu wengi sana siku ya ushuhudiaji waliponywa, maajabu pia yakatendeka, wakaongezeka watu katika kanisa lile, na mchungaji Aileen akawa maarufu kwa muda mfupi akiwaponya watu na kufanikiwa. Baada ya Zuberi kudondoka chini, rafiki yake aliyomshauri aende kwa mganga akamkuta na akamuita bila mafanikio. Kilichomfuata akamuita mlinzi wampakize kwenye gari kisha kumfikisha hospitali. Msikilizaji wa Simulizi Club, baada ya kumfikisha hospitali ikagundulika kwamba ameparalyze upande mmoja, ikiwa na maana ya kwamba ataishia kukaa kwenye kibaiskeli maisha yake yote. Lilikuwa ni pigo kubwa kwa Zuberi. Zuberi akakosa raha, machozi yakamtoka. Rafiki yake akajaribu kumpa moyo bila mafanikio. Ndugu zake wakauza gari na nyumba zake mbili alizokuwa akimiliki. Wasanii wenzake wakamchangia pesa kwa ajili ya kwenda India kwenye matibabu. Ndiyo, alirudi bila nafuu yoyote, akawa ni mtu wa kitandani. Umaarufu alokuwa nao Zuberi ulimwezesha kumtangaza au kutangazwa kila kulipokucha na kila jambo lilokuwa likiendelea kwake. Hata baada ya kutoka India, habari zake zilitangazwa na kuwafikia mpaka Aileen pamoja na watumishi wenzake. Msikilizaji, Aileen mchungaji pamoja na baadhi ya washirika wakaenda nyumbani kwa Zuberi kwa ajili ya maombi. Aileen akaongoza maombi na ghafla nguvu kwa upande wa kijana yule zinarudi. Muujiza ukapokelewa na mwili wake, na ghafla misuli ikakaza na akaanza kunyanyuka. Alishindwa kuvumilia na kuachia mayowe. Msikilizaji, waumini wale waliokuwa wamefumba macho nao wakafumbua na kustajabu ukombozi ule namna ulivyotendeka. Wakaanza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu, huku Zuberi pasi na kujielewa akamkumbatia Aileen na kummiminia mvua ya mabusu. Msikilizaji, ni wazi penzi lao lilizaliwa upya. Mipango ya harusi ikaanza haraka sana ikisimamiwa na kanisa. Tarehe ikapangwa na siku zikasonga, watu wengi wakisubiria siku hiyo kwa hamu, furaha zikitawala katika mioyo yao. Msikilizaji, kuzimu magharibi. Wakati upande huu wa dunia pakiwa na furaha, ila upande wa kuzimu hali ilitisha. Nini tena? Hali ya anga ile ilitisha. Anga lilikuwa jekundu, viumbe vyote vilitetemeka, upepo mkali ulivuma kila pande za ulimwengu ule wa ajabu. Radi kali za ajabu zililindima sana, msikilizaji. Hakika hali ilitisha katika mji ule wa kuzimu. Katika sehemu moja ya kuzimu, mle ndani ya jumba la kifahari, ilikuwa likitoka tetemeko kali sana. Tetemeko lile liliwaathiri walinzi kiasi cha kuwafanya wakimbie ndani kwa mtukufu wao. Kilikuwa ni kiumbe chenye sura mbaya, Jicho moja la kutisha katika paji la uso wake, jicho jekundu lililong'aa na kuleta taswira ya kutisha katika sura yake. Jicho lile likawa likicheza cheza. Kiumbe kile mbali na kuwa na jicho lile moja, pia alikuwa na pembe mbili kichwani, mkono mmoja na pia mguu mmoja wa kusimamia pekee. Katika mkono wake alishika hikla. Hikla, msikilizaji, maana yake ni mkongojo fulani hivi utengenezwao kwa dhahabu unaoshikwa na wafalme au watu mashuhuri. Lakini hikla mara nyingi huwa zina nguvu fulani hivi za siri. Basi kiumbe kile kilikuwa kimekasirika sana. Kukasirika kwake ndo kukachafua ile hali ya hewa katika ukanda ule wa kuzimu magharibi. Naam. Kikaangalia jeshi kubwa lililokuwa limesujudu mbele yake. Akageuza kichwa chake na kumtizama malkia aliyokuwa akitetemeka kwa hofu kali. Waluvaa kwa jina lingine ni Ibilisi Shetani. Akafungua kinywa chake na kutoa sauti nzito yenye kitetemeshi cha kutisha. Nilimwahidi mwenye ulimwengu huu kumiliki dunia na kuwadaa walimwengu ili niingie nao katika moto wa jehanamu. Naona sasa ananizidi maarifa. Malkia wangu, mpaka sasa hamna cha maana ulichokifanya. Watu wanakombolewa katika vifungo tulivyowafunga. Mpaka sasa Irene hajafanya jambo la kunifurahisha. Zaidi tu anawaponesha watu na kuwakomboa, na watu wetu pia bado anawatoa katika ufalme wetu. Sasa nitakaeje kimya? Lazima tufanye kitu, na katika harusi yake lazima tumfanye asitusahau. Mwana Kizungu, malkia wa kuzimu, nakupa nafasi hii ujue jinsi ya kufanya binadamu huyu asiwe na amani. Kaa na jeshi lako duniani, wachawi wote ulimwenguni, nguvu ziwekeze kwake. Ukifanikiwa hilo, ndo ushindi wa kuwa malkia wangu. Tutazaa watoto nao watakuwa haraka haraka, watazaa na binadamu ulimwenguni, ulimwengu utaongezeka na jamii yetu itafanikiwa kuiweka dunia kiganjani. Watatusikiliza kwa kila kitu tutakachowaambia, watafata kila sharti tutakalowapatia. Sawa? Akamaliza Waruvaa akimwangalia mwanamke yule aliyemsaliti Mungu wake aliyemuumba. Akaitikia kwa kukubali kwamba atafanikisha swala ile. Waluvaa akanyoosha ikila yake, viumbe vyote vikatoweka. Msikilizaji, bundi mkubwa alikuwa angani akielekea uelekeo aliojua yeye. Alikuwa ni Eliza baada ya kutoka kuzimu, na sasa alikuwa akirejea duniani kuendeleza kazi aliyopewa. Wakati akiwa juu ya anga, ghafla upepo mkali ukawa ukimjia kwa kasi. Kabla hajakusanya nguvu zake, upepo ule ukamvaa na kumtupa chini. Bundi yule akadondoka, akajizoazoa na kunyanyuka. Macho yake ya kutisha akaangalia kwa makini upepo ule uliomdondosha. Yamkini angegundua taswira ya kiumbe kilichomo ndani yake. Yeye alikuwa ni malkia mtarajiwa wa wachawi wote ulimwenguni. Viumbe vyote vichafu vilimheshimu. Je, ni kiumbe gani hicho kilichokuwa na udhubutu wa kupambana naye? Pengine ni malaika wa Mungu. Lakini msikilizaji, hawawezi wakaja kwa namna hiyo. Yamkini wangekuja kwa njia ya nuru, kwa sababu wao ni malaika wa nuru. Yule aliyekuja kwa upepo hakuwa na shaka ni jamii yao. Kwa wepesi wa haraka pia, ghafla akatoweka na eneo lile lililotoweka kimbunga kikali kikazuka na kukikumba kimbunga kile cha awali. Msikilizaji, vikawa sasa vikikutana na kusukumana. Mawazo yalikiandama kivuli cha Eliza akistaajabu kwa lile ulinzi hakuwa nao. Kivipi hata Waluvaa mwenyewe hakuja kumsaidia? Msikilizaji akazidi kuwaza na mawazo yale akamsababisha kukosa umakini, na ghafla kimbunga kikajigeuza na kuwa dubwasha la kutisha. Muda ule ule likafungua domo lake na kukivuta kimbunga kile. Msikilizaji, lilikuwa ni jambo la ghafla sana. Dubwasha lile likacheka na ghafla likapokelewa na kicheko kingine. Ulinzi haukuwepo kwa Eliza. Ni nani huyo sasa? Mimi na wewe tukutane kesho, msikilizaji, sehemu ya 12 ya simulizi ya Njia ya Kuzimu. Ninaitwa Sumai Salum, kwa heri.